Making a way for their forefathers when they were traveling from Egypt to Canaan.
Kwa mfano, walipata habari kwamba Mungu alipasuliaka njia baba zao walipokuwa wakitoka Misri kwenda Kanaani.
That was a sign.
Hiyo ilikuwa ni ishara, ni muujiza.
That was a miracle.
Hiyo ilikuwa ni muujiza.
They learned about God sending them manna from heaven.
Walifunza, wakasikia taarifa kwamba Mungu alishusha mana kutoka mbinguni,
That was also a sign.
na hiyo vile vile ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni alama.
They were told that Moses hit the rock.
Walifundishwa kwamba Musa aligonga mwamba,
And when Moses hit the rock,
na Musa ndio alipopiga mwamba,
water came from the rock.
maji yakatokea pale katika mwamba.
The Jews know those stories.
Wayahudi wanajua hizo hadithi zote, hizo historia zote.
And for them, those stories are very important.
Na kwao wakati wanaisikia haya wanafurahi, wanataka wasikie muujiza.
They heard about God coming on the mountain of Sinai.
Walipata habari kwamba Mungu alishuka katika mlima Sinai
And God was speaking to Moses.
na kwamba Mungu aliongea na Musa moja kwa moja.
When God gave Moses the Ten Commandments.
Wakati Mungu alimpa Musa zile amri 10,
And they know that when God descended on the Mount Sinai,
na walisikia wazi kwamba Mungu alishuka siku ile katika mlima Sinai,
there were signs of thunder,
na kulikuwa na ishara za radi, unaona, na mlima ulitikisika.
and the mountain was shaking. They know those stories.
Hizo historia zote walizipata.
The Jews are very much educated about signs.
Wayahudi kuhusu masuala ya sayansi wanafunzwa vizuri sana.
And that's what Paul is saying.
Ndio maana Paulo anasema
The Jews are always asking for signs.
Wayahudi siku zote wanataka wapate ishara na alama.
And when they spoke to Jesus,
Na wakati walikuwa wakiongea na Yesu, wakamwambia, utatuonyesha muujiza gani?
he told him, what sign are you showing us? And he said,
Na akawaambia,
you will not be given any other sign.
hamtapewa ishara ama alama nyingine
As
kama ile
Jonah spent 3 days and 3 nights in the womb of a fish, of a whale,
ya Yona ambaye alifanya usiku tatu na usiku tatu katika tumbo la nyama la samaki.
the Son of Man will be 3 days in the womb of the earth,
Mwana wa Mungu vile vile, mwana wa Adamu atafanya siku tatu katika ardhi chini ya dunia,
after which he will be raised.
baadaye atafufuka.
And there is no other sign that will be given to you except that.
Hakuna ishara nyingine mtakayoiona baada ya hiyo.
He told them that because they lack signs.
Aliwaambia hivyo sababu wao wanataka waone miujiza, waone ishara.
Paul said, the Jews want to see signs,
Paulo anasema Wayahudi wao wanataka ishara, maalama,
but the way provided by God
lakini njia ambayo iliandaliwa na Mungu
is by preaching the gospel of Jesus Christ crucified.
ni kuhubiri, ni katika kuhubiri ile Injili ya Yesu Kristo aliyesulubiwa.
It is not through signs.
Hakuna alama nyingine.
The Greeks
Wagiriki na mataifa
and the nations, they want wisdom.
wao wanataka wapate hekima,
And that wisdom of the world.
na hiyo hekima ya dunia,
But the world did not know God through the wisdom of the world.
dunia haikumtambua ama kumjua Mungu kupitia ile hekima.
The way provided by God
Njia ambayo iliandaliwa na Mungu
for the Jews who seek signs
kwa Wayahudi ambao walitafuta waone ishara, maalama,
and for the Greeks who seek wisdom,
na kwa Wagiriki ambao wao wanataka hekima.
the only way provided by God is preaching the word of God.
Njia moja tu yenye Mungu alitayarisha ni kupitia kuhubiri Injili ya Mungu,
Preaching Jesus Christ crucified.
kuhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa.
Amen.
Amen.
So God is not following
Hivyo Mungu hafuatwi
the way of the world.
kwa namna ambavyo dunia inataka.
Amen.
Amen.
And when you talk about wisdom,
Tunapozungumzia hekima,
that wisdom that comes Through the preaching of Jesus crucified.
Hekima yenyewe inatokana na ile injili ama mahubiri ya kuhusu Yesu Kristo aliyesulubiwa.
It is also showing
Pia inaonyesha kwamba
there are ways, there are many things that people can say because of their wisdom,
kuna vitu vingi vyenye mwanadamu ama watu wanaweza kusema kwa sababu wako na hekima yao,
but that cannot save.
lakini hivyo vitu vyao haviwezi kuokoa.
The wisdom, we do not reach God by the wisdom of the world.
Huwezi kumpata Mungu ama kumjua Mungu kupitia hekima ya dunia.
In John chapter 14,
Katika Yohana sura 14,
Jesus was underlining
Yesu Kristo alitilia kistari.
John 14.
Injili ya Yohana sura 14,
The Bible says in verse 6,
Biblia inasema mstari wa 6,
Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
No one comes to the Father except through me.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen.
Amen.
That is the only way.
Ndio njia moja tu yenye Mungu ameweka.
Nobody can reach God.
Hakuna mtu anayekuja kwa Baba,
Nobody can reach the knowledge of God.
hakuna mtu anayeweza kupata kule kujua Mungu,
Nobody can be in fellowship with God
hakuna mtu anayeweza kuingia katika ushirika na Mungu
except through Jesus Christ.
isipokuwa tu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo.
People can worship
Watu wanaweza kuabudu
and they think that they are in fellowship with God.
na watadhani kweli kweli kwamba wako katika ushirika na Mungu,
But that is according to the wisdom of the world.
lakini ile ni kulingana na hekima ya dunia.
We can only fellowship with God
Tunaweza tu kushiriki na Mungu kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. All the religions should know this.
Kila mtu mwenye kuamini anapaswa kujua hili.
All religions.
Kila mtu wowote wa dini anapaswa ajue hili.
All religions.
Kila mtu wa kidini, watu wa kidini,
Wa kidini
No, religion.
madini
dini zote zinapaswa kujua hili.
Yes. All religions should know that.
Dini zote zinapaswa kujua hili.
Even the religion of the Jews,
Hata pia ile dini ya Kiyahudi,
the children of Abraham in the flesh,
watoto na wana wa Ibrahimu katika hali ya mwili,
the children of Isaac
watoto wa Isaka katika hali ya mwili,
in the flesh, the children of Jacob in the flesh,
watoto wa Yakobo katika hali ya mwili
they are very religious. They are very religious.
ni wa kidini sana,
But they must know.
lakini wanabidi wajue
But there is no fellowship with God.
kwamba hakuna ushirika na Mungu.
That God they speak about.
Ile yenye Mungu anazungumzia kweli kweli,
No, that God they speak about.
huyo Mungu anayezungumzia,
No.
ambayo wanazungumzia.
ambaye wanazungumzia
Aha. That God of Moses,
huyo Mungu wa Musa,
that God of Isaac, that God of Israel, that God of Abraham, the Jews cannot fellowship with that God
huyo Mungu wa Isaka, huyo Mungu wa Israeli, huyo Mungu wa Ibrahimu. Wayahudi hawawezi kufanya ushirika na huyo Mungu isipokuwa tu kupitia Yesu Kristo.
except through Jesus Christ. That's what he says here.
Hiyo ndio anasema hakuna mtu anayekuja kwa kuweza kuja kwa Baba ila kwa njia yangu mimi,
No one comes to the Father except through me. And that settles it.
na hiyo imekwisha hivyo.
Amen.
Amen.
Because we know that the Jews, they worship one God.
Sababu Wayahudi wanajua wazi ya kwamba wanamwabudu Mungu mmoja,
But that God came on earth
Lakini huyo Mungu anatoka hapa kwa dunia, amekuja hapa kwa dunia, alikuja.
He came. And when he came on earth, he came in Israel.
Wakati alikuja kwa dunia, alikuja hata akaingia kule Israeli.
He was in Jerusalem.
Alikuwa alitembea kule Yerusalemu.
He was born in Nazareth.
Alizaliwa Nazareti, katika ardhi hiyo,
In that land. And it's not a big country.
na sio nchi kubwa,
It's not a big country like Kenya, for example.
na sio nchi kubwa kama vile Kenya kwa mfano,
It's not a big country like Sudan.
na sio nchi kubwa kama vile Sudani,
It's not a big country like DRC.
na sio nchi kubwa kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
So that they can say it happened in that corner and it's far away from where we are.
Ili kwamba waseme ilifanyika kule kwa ile kona kule mbali.
Israel is a small country.
Israeli ni kanchi kadogo.
God came on earth
Mungu alishuka kudunia katika hali ya mwili wa mwanadamu, hawakumtambua.
in the flesh of a human body, of human being. And they did not know him. And he told them,
Akawaambia,
you want to know God?
mnataka kumjua Mungu?
You want to see God?
Mnataka kumwona Mungu?
Don't you believe that the Father is in me and I am in the Father?
Hamwamini kwamba Baba yuko ndani yangu mimi na mimi niko ndani ya Baba?
And he says, Philip,
Na akamwambia Filipo, unataka kumwona Baba?
you want to see the Father, but I have been with you for many days and you don't know me.
Na mimi nimekuwa nanyi kwa muda mrefu, wala hukunijua mimi Filipo.
If you knew me, you would know the Father.
Kama umenijua mimi, utamjua vile vile Baba.
And now from today on, you should know that you have seen me, you have seen the Father.
Na tangu sasa utabidi ujue kwamba umeniona mimi, yaani umemwona Baba.
Amen.
Amen.
But many people, the Jews, because they want to see a sign,
Lakini watu wengi Wayahudi, sababu wao wanataka waone muujiza,
maybe they want to hear the noise of the thunder.
pengine walitaka wasikie mgurumo mkubwa wa radi,
Maybe they want to hear the sound of the whirlwind.
pengine walitaka wasikie sauti ya ule upepo wa kisulisuli,
Maybe they want to see the pillar of fire.
pengine walitaka waone ile nguzo ya moto ikishuka hivi.
But God came in a way that was not expected by men.
Lakini Mungu alikuja katika hali ambayo mwanadamu hakutarajia.
God did not come according to their wisdom.
Mungu hakukuja kudunia kulingana na hekima yao kama wanadamu.
He came in a way that was provided by himself.
Mungu alikuja katika njia ambayo mwenyewe alijitayarishia.
Amen.
Amen.
And Paul is telling the Jews, you want miracles.
Na Paulo aliwaambia Wayahudi, mnahitaji kuona miujiza,
And you, the Greeks, you want something very, you want philosophy.
na nyinyi Wagiriki mnataka falsafa kubwa kubwa ile za akosi, pengine mnataka sayansi,
Maybe you want science. You want to see somebody who is very, very intelligent.
mnataka kumwona mtu ambaye ana akili kubwa sana.
But I'm telling you both,
Lakini nawaambieni nyinyi wote wawili, nyinyi Wayahudi na nyinyi Wagiriki,
you the Jews and you the Greeks, that the knowledge of God does not come by miracles.
kwamba hekima ya Mungu haikuji kwa miujiza, haikuji kwa hekima yenu.
It does not come by your wisdom. It comes by the preaching of Jesus Christ crucified.
Hekima ya Mungu inakuja katika kuhubiri Injili inayohusu Yesu Kristo aliyesulubiwa.
That is the way provided by God.
Hii ndio njia ambayo Mungu alitayarisha.
Amen.
Amen.
That means that there is a way of knowing God, a way of understanding God.
Hii maana yake ni kwamba kuna njia ya kumjua Mungu,
There is a way of having contact with God,
kuna njia ya kuingia katika mahusiano moja kwa moja na Mungu
which is not according to man,
ambayo haiambatani na mawazo ya mwanadamu,
but which is according to God.
lakini inategemeana na Mungu mwenyewe.
And that way which is according to God,
Na hiyo njia ambayo inategemeana na Mungu
it is by preaching the gospel of Jesus Christ.
ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And we get in touch with God
Na tunahusiana na Mungu kwa imani.
by faith. We understand God
Tunamwelewa ama tunamsikia Mungu kwa imani.
by faith. And the Bible says that faith comes by hearing.
Na Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia.
Amen. I want to read that verse.
Amen. Nataka kusoma andiko hilo.
I want to say something there.
Nataka niseme jambo pale.
Romans chapter
Warumi sura
10,
10,
verse 10, verse 17.
Warumi sura 10 mstari wa 17.
So then faith comes by hearing.
Rumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia.
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
It comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
That is why it is important to preach.
Ndio sababu ni muhimu sana kuhubiri neno.
But preaching also, you must be sent.
Lakini kuhubiri pale inabidi kwanza kuwa umetumwa.
It comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
But Paul is very, very precise.
Lakini hapa sasa Paulo anaeleza kwa ufasaha zaidi.
It's not hearing any kind of thing.
Sio kusikia haizuru kitu gani.
Hearing by the word of God.
Kusikia neno la Mungu.
I don't know how to anchor this very well.
Sijui nifasirie vizuri namna gani.
Let me give you an example.
Acha niwape mfano.
When I was a student,
Wakati nilikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu,
I studied with a woman,
nilisoma na mwanamke mmoja.
and that woman,
Na huyo mwanamke
when she got married, she had a child, a boy.
wakati alipoolewa akapata mtoto mwanaume.
And that boy, at the age of 8,
Huyo mtoto mwanaume kwenye umri wake wa miaka 8, kwenye umri wa miaka 8,
at the age of 8, he was watching the movies that children like watching, which show some heroes.
unajua watoto mara nyingi wanapenda kuona kwenye video, wanapenda kuona zile filamu za watu ambao ni mashuhuri, watu wakubwa wakubwa wale wenye nguvu sana,
Like, I don't remember the names of those heroes, you know? Huh?
kama vile Spider-Man, kama vile Spider-Man.
Spider-Man. Spider-Man. At that time, I think it was, they were talking about Sandokan
Katika kipindi kile ilikuwa ni filamu ya Sandokan, wale watu wakubwa wale na kadhalika.
and so on. So that Spider-Man
Sasa huyo Spider-Man
was impressing this young boy.
alikuwa anavutia sana huyu kijana,
And his friends, they told him,
na marafiki zake wakamwambia,
you know, you can also be like this Spider-Man.
unajua hata wewe unaweza kuwa kama huyu Spider-Man,
Because the Spider-Man is very capable. He does this, does that, he jumps.
sababu Spider-Man ana uwezo, anaruka huku, anaenda hivi, anaruka huku,
He can jump from several meters.
anaweza ruka mita za juu sana hivi,
He can throw himself into the wall and get on the other side.
anaweza kujitupa hivi kwa dirisha na anaipita nje mara moja.
And they told him, if you want to be
Sasa huyu kijana wakamwambia, marafiki zake wakamwambia, kama unataka kuwa kama Spider-Man inabidi uache kuwa unakula nyama.
like Spider-Man, you have to stop eating meat. If you eat only vegetables, you can be like Spider-Man.
Kama unakula tu mboga mboga utafanana, utakuwa kama huyu Spider-Man.
And this young man, because he wanted to be like the Spider-Man,
Na huyu mtoto mvulana, sababu alitaka sana awe kama huyo Spider-Man, akaamini ile.
he believed in that. Now, the mother,
Hivyo mama yake siku moja
one day, she spoke to the child.
akaongea na kijana wake huyo,
She took him in the room
akamchukua kutoka chumbani,
because she was very worried.
sababu alikuwa kila wakati anaogopa ogopa.
She had noticed that for many weeks,
Mama alitambua kwamba kwa muda wa wiki nyingi sana,
when they are eating,
wakati wako wanakula chakula,
that boy is not eating meat.
huyu kijana alikuwa anakataa kula nyama.
He was not eating meat.
Kijana alikuwa amekataa kula nyama kabisa.
And yet in the past he used to like meat.
Na wakati mwanzoni kule zamani alikuwa anapenda kula nyama kabisa.
And we know that young children like meat.
Na unajua watoto wengi wanapenda kula nyama.
On the contrary, they don't like vegetables.
Nimechaki sasa hawapendake mboga mboga, sukuma wiki na nini.
You have to force them to eat vegetables.
Unawakaza kula spinach na mboga mboga.
Amen.
Amen.
So the mother was noticing that this boy is not eating meat.
Sasa mama yake akatambua, mbona kijana halaki tena nyama?
And then she took the child in the room, in the bedroom.
Akamchukua huyo mtoto akaenda naye chumbani.
The name of that boy was Jean-Pierre. Jean.
Huyo mtoto alikuwa anaitwa Jean-Pierre.
Jean-Pierre, but they were calling him Jean-Pierre.
John Peter, Jean Pierre, walikuwa wanamuita Jean Pierre.
Jean-Pierre, why? I have noticed that you're not eating meat.
Mama yake akamuuliza, wewe Jean Pierre, mbona naona haukulagi tena nyama?
And the boy didn't say anything.
Huyu kijana hakumwambia kitu.
He was silent.
Akanyamaza.
The mother went into the kitchen,
Mama akaenda jikoni akamletea nyama.
brought meat. Jean-Pierre, this is for you.
Jean Pierre, hii nyama ni yako, kula.
Take. And the boy was,
Chukua kula. Huyu kijana akakataa.
and the mother said,
Mama akamwambia,
I want you to eat this meat.
nataka ukule ile nyama.
Now he was 8 years old.
Alikuwa na miaka 8 tayari.
So he was also afraid of the mother.
Yaani mwisho akawaliogopa mama.
The boy wants to take the meat,
Huyu kijana anataka kuchukua nyama ile,
but the boy started trembling like this.
lakini akaanza kutetemeka mkono hivi.
And the mother was worried.
Mama akaogopa sana
The boy is trembling like this.
kuona kijana wake mkono unatetemeka wakati anataka kushika nyama.
And then he doesn't take the meat.
Basi hakushika tena nyama.
Jean-Pierre, tell me what is the problem.
Jean Pierre, uniambie shida iko wapi?
And then Jean-Pierre says, I want to be like Spider-Man.
Hivyo Jean Pierre akamvumbulia siri, akasema mimi nataka nifanane huyo Spider-Man.
How do you want to be like Spider-Man?
Unatakaje kuwa kama Spider-Man?
My friends told me that if I stop eating meat and I only eat vegetables, I can be like Spider-Man.
Akamwambia mama yake, marafiki zangu waliniambia kama nataka kufanana huyu Spider-Man niache kula nyama. Ndio hivi marafiki zangu waliniambia niache nikuwe nakula tu mboga mboga, fruits na nini.
So I don't want to eat meat anymore.
Hivi sitaki kula nyama tena.
The mother said, that is a lie.
Mama yake akamwambia, hiyo ni uongo.
You will not be like Spider-Man
Huwezi kufanana kuwa, huwezi kuwa kama Spider-Man sababu unapenda tu kuendelea kula mboga mboga.
because you only eat vegetables. This is to show we can hear many things,
Hii ni kuonesha kwamba tunaweza kusikia mambo mengi,
and it does not matter these things come from who.
na haijalishi kama wanani wametuambia yale maneno mengi.
They can come from a pastor who is in a big tie,
Inaweza kuwa ni mchungaji mwenye kuwa na tai kubwa ndio amekwambia maneno na tai nyekundu.
in a red tie. It can come from a pastor who is dressed in white,
Inaweza kuwa ni mchungaji ambaye anavaa mavazi meupe ndio amekwambia maneno hayo
in immaculate white.
katika nyeupe yenye kung'aa kabisa.
But if what that person is saying is not coming from Jesus Christ,
Lakini kama maneno ya hao watu ama yule mtu anayekuambia hayatokee katika maneno ya Yesu Kristo, hayatakuokoa.
it will not save you. That's why Paul is saying,
Hii ndio sababu Paulo anasema
faith comes by hearing.
imani inakuja kwa kusikia.
But he goes on giving a precision.
Lakini vile vile anaeleza kwa ufasaha zaidi,
Hearing comes from the word of Jesus Christ.
anasema kwa kusikia maneno ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So, and Paul is talking to Timothy
Hivyo basi Paulo anawaambia Timotheo kuhusu hekima nini?
about wisdom. He says,
Paulo anamwambia Timotheo,
let me read it so that it comes very, very well.
acha tusome sababu ieleweke vizuri.
2 Timothy chapter 2,
Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili.
chapter 3.
Timotheo wa pili sura ya 3.
2 Timothy chapter 3.
Timotheo wa pili sura ya 3.
We can read from verse 14 to verse 15.
Tunaweza anzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 15.
But you must continue in the things which you have learned and been assured of, knowing from whom you have learned them.
Amen. Bali wewe ukae katika mambo, udumu katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kutoka kwao.
It means,
Hii maana yake ni
when it says, knowing from whom you have learned them,
wakati anasema hapa, ukijua ni akina nani wamekufundisha mambo hayo.
it's not anybody who has the authority to come and tell you the things to put in your heart.
Haiko kila Mtu ndiye mwenye kuwa na mamlaka ya kuja kuelezea mambo, kuelezea, kuelezea, kuelezea na kuyaweka ndani ya moyo wako.
When Paul says that faith comes by hearing,
Paulo anaposema imani inakuja kwa kusikia,
and he goes on saying hearing comes from the word of Jesus Christ,
na anaongeza anasema ile kusikia kutoka maneno ya Yesu Kristo,
he's underlining the source of the information that gives faith.
hapo anazungumzia, yani anawekea kistari kwamba ni chemchemi gani umepata ile imani, ile imani imetokea wapi.
In the book, when he speaks to Timothy,
Anapoongea hapa na Timotheo
again he says, knowing whom you got that information from.
anasema huku ukijua ni akina nani ndio walikufundisha mambo hayo.
Verse 15.
Mstari wa 15.
And that from childhood you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith, which is in Christ Jesus.
Na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukupatia hekima hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Paul is the same Paul
Ni yule yule Paulo
who spoke in the book of Corinthians
ambaye alisema kule katika kitabu cha Wakorinto
about the importance of the commission to preach the gospel.
kuhusu ile umuhimu ya kuhubiri, ya kazi ya kuhubiri Injili,
And he is talking about the irrelevance of wisdom that comes from the world. And he's talking about the irrelevance.
na anazungumzia wapi ile imani inatokea.
No, irrelevance. He's showing that it's not important to have the wisdom from the world.
Okay, anaonyesha kwamba haina muhimu yoyote kupata ile hekima kutoka kwa dunia,
And he's showing that even the signs that the Jews are asking for are not important.
na anaonyesha wazi ya kwamba hata ile miujiza yenye wale Wayahudi wanaitaka haina maana yoyote.
For salvation,
Kwa kupata wokovu,
what is important is the way provided by God,
iliyo ya muhimu ni ile njia ambayo iliandaliwa na Mungu,
which is the preaching of Jesus crucified.
ile njia ambayo ni kupitia mahubiri ya Yesu Kristo aliyesulubiwa.
The same Paul
Huyo huyo Paulo tena
is telling Timothy,
hapa anamwambia Timotheo,
for you to be wise,
kusudi upate hekima,
continue in the things you have learned.
endelea katika yale mambo uliyofundishiwa,
Because since your childhood,
sababu tangu utotoni mwako
you were taught to respect the Holy Scriptures.
umefundishiwa kuheshimu maandiko matakatifu.
And he underlines the importance of the person who taught him.
Na anawekea kistari kuhusu wale watu ambao walimfundisha kuheshimu maandiko matakatifu.
Any preacher today,
Mhubiri awaye yeyote wa leo,
if he has the commission to present Jesus Christ,
kama amepewa ile kazi ya kumwonyesha watu Yesu Kristo,
must communicate the wisdom,
lazima ataonesha namna kupata hekima ya Mungu.
the wisdom that comes from the scriptures.
Ni hekima inayotokea katika maandiko matakatifu.
When we talk about the baptism,
Tunapozungumzia ubatizo
according to the scriptures,
kulingana na maandiko matakatifu,
we see that since the beginning of the church of the New Testament,
tunaona ya kwamba tangu mwanzo wa kanisa la Agano Jipya,
since the beginning of the church of the New Testament,
tangu mwanzo wa Agano Jipya,
the beginning of the church,
tangu mwanzo wa kanisa la Agano Jipya,
yes, everybody who was baptized
kila yeyote mwenye alibatizwa
Was baptized in the name of Jesus Christ.
Alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
There is no other baptism
Hakuna ubatizo mwingine
except in the name of Jesus Christ.
ila tu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
That is the baptism which is according to the scriptures.
Hiyo ni ndio ubatizo ambayo ndio ubatizo ni kulingana na maandiko matakatifu.
There is nobody who calls himself
Hakuna mtu mwenye anaita maliitwa, mwenye anajiita
a preacher of the gospel,
mhubiri wa Injili ama mwalimu wa maandiko matakatifu
a doctor of the scripture, a pastor of the church of God.
ama mchungaji wa kanisa la Mungu.
There is no minister who is faithful to the teaching of the Bible
Hakuna mhudumu ambaye ni mwaminifu kwa mafundisho ya kibiblia
who will preach baptism differently from the baptism in the name of Jesus Christ.
kisha atakuja anajitokeza ahubiri ubatizo kinyume na katika jina la Bwana Yesu Kristo.
And if you were baptized
Na kama umebatizwa
in the so-called Father, Son, and Holy Spirit,
katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
you have not been baptized.
hapo hujabatizwa kabisa.
You are just like Jean-Pierre,
Hapo unakuwa tu kama ule Jean-Pierre
who was given the wrong information.
ambaye alipewa habari, taarifa mbaya ya uongo,
Wrong information on how to become a superman.
taarifa ya uongo kwamba ya kuwa kama Spider-Man.
If you are baptized in the name of Father, Son, and Holy Spirit,
Kama ubatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
there is nobody in the Bible,
hakuna mtu awaye yote katika Biblia
in the church since the beginning of the church of the New Testament,
tangu mwanzo wa kanisa la Agano Jipya,
nobody was baptized like that.
hakuna mtu alibatizwa hivyo kwa majina.
You are just like Jean-Pierre.
Utafanana tu pale yule Jean-Pierre, uko tu kama ule Jean-Pierre.
You are just like Jean-Pierre. Wrong information.
Taarifa ya uongo.
Amen.
Amen.
This is just one example.
Huu ni mfano mmoja tu.
We can speak about many other things.
Tunaweza kuzungumzia mambo mengine mengi
And we will continue to speak about wisdom.
na tunaweza endelea kuzungumzia hii hekima.
God willing, we will continue to speak about wisdom.
Mungu akipenda tutaendelea kuzungumzia hekima hii,
Because there are many other areas in which the gospel speaks about wisdom.
sababu kuna njia nyingine nyingi ambazo tunaweza kuzungumzia kuhusu hekima.
In Matthew 25,
Katika Mathayo 25
Jesus spoke about 10 virgins
Yesu alizungumzia wale mabikira 10
who were waiting for the coming of the bridegroom.
ambao walikuwa wakingojea kurudi kwa bwana harusi.
And Matthew 25 speaks about 5 who were foolish and 5 who were wise.
Mathayo inazungumzia wale mabikira 10 kwamba watano walikuwa wenye hekima na wengine watano walikuwa wapumbavu.
And we will see what makes the 5 wise.
Na tutaona kitu gani kiliwakutanisha wale mabikira watano wenye hekima,
Because that the Bible speaks about wisdom.
sababu Biblia inazungumzia hekima.
Amen.
Amen.
We get knowledge through our 5 senses.
Tunapata kujua kupitia kia kwa masikio.
If you are not blind,
Kama wewe si kiziwi,
you know about music.
utajua huu muziki mtamu, huu muziki uko hivi na hivi.
You know music,
Unajua, unatambua muziki huu
and you can make the difference between types of music
na unaweza kufanya utofauti, unaweza kutofautisha aina ya muziki
because you can hear.
kwa sababu unaweza kusikia kupitia masikio yako.
Amen.
Amen.
You can also access knowledge because you touch.
Unaweza kupitia kupata kujua kwa sababu unagusa.
Amen.
Amen.
If you touch something that is, if you put your hand in the fridge
Kama unaweka mkono wako kwenye friji
and you feel it's very cold in the fridge
na unasikia ndani ya jokofu kule kuna baridi sana ama friji, sababu unahisi.
because you feel. If you put your hand on the fire,
Kama unaweka mkono wako juu ya moto,
you know it's hot because you feel.
utajua kuna moto sababu una ile hisi.
You can access knowledge of the temperatures because of your your feeling.
Unaweza kupata ile nyuzi joto ama joto kwa sababu unahisi, unaisikia, unahisi.
And you know about perfume because of the smell.
Na utajua aina ya perfume ama manukato sababu umenusa.
When somebody has put on a good perfume, you know about that perfume because of the smell.
Kama mtu ameweka manukato kwenye kunukia, utajua huyu ananuka vizuri, huyu perfume mazuri.
And when also the smell is bad, like in the washroom,
Na wakati kuna harufu mbaya katika bafu kule,
you know it's a bad smell because of your nose.
utajua kuna harufu mbaya ndani ya bafuni kule sababu unanusa huko na pua.
It means that you can have knowledge thanks to our five senses.
Yaani tunapata kujua kupitia zile hisi zetu tano.
Amen.
Amen.
But how do you know about God?
Lakini sasa unamjuaje Mungu?
Do you know God by eyes, by looking at Him?
Je, unamjua Mungu kwa kumuona na macho yako?
Do you know God because you touch Him?
Unamjua Mungu sababu umemgusa?
Do you know God because you smell Him?
Unamjua Mungu sababu umenusa na pua?
The five senses do not give us the capacity to know God.
Hizi hisi tano zenye zinakupatia uwezo wa kumjua Mungu,
We do not access the understanding or the knowledge of God thanks to our five senses.
hatuwezi kupata kumjua Mungu kupitia hisi zetu tano.
We access the knowledge of God,
Tunafikia kule kujua Mungu, kumwelewa Mungu ni nani kupitia hisi nyingine
the understanding of God, by another sense, which is not one of the five senses.
ambayo iko kinyume na hizi hisi tano, na hiyo hisi ya ziada ni imani.
And that additional sense is faith. Amen. It is faith.
Amen. Hiyo hisi ya sita ni imani.
That is why, and I will stop here, that's why Paul is saying in the book of Hebrews,
Ndio sababu nitakomea hapo, sababu Paulo anasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11,
chapter 11, I will read two verses.
nitasoma maandiko mawili.
He says, verse 1, now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Sikilizeni mstari wa kwanza, Waebrania 11. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Evidence of things not seen.
Ni hakika ya mambo yasiyoonekana.
Evidence of things not seen.
Ni hakika ya vitu vyenyewe havionekani.
Verse, the next verse.
Mstari unaofuata
I will jump verse 2.
nitaruka mstari wa tatu.
By faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that the things which are seen, the things which are seen were not made of things which are visible.
Mstari wa tatu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo wazi, vinavyoonekana wazi.
Amen.
Amen.
I will stop here because our time is up.
Nitasimamia hapa, muda umepita,
And as I was saying, God willing,
na vile nimetoka kusema, Mungu akipenda
we will continue to talk about wisdom.
tutaendelea kuzungumzia hekima.
That wisdom that comes from God.
Hii hekima yenyewe inatoka kwa Mungu.
That wisdom that makes us wise
Hekima yenyewe inatufanya sisi kuwa wenye hekima kulingana na Mungu,
according to God, not according to the world.
si kulingana na dunia.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
If you have a request to God,
Kama uko na hitaji ya kumpa Mungu
and you would also want God to give you this faith,
na wewe unataka Mungu akupe ile imani
or to strengthen your faith,
au aimarishe ile imani yako,
that you want to come closer to God by faith,
kwamba unataka umkaribie Mungu, uhusiane naye kabisa kabisa kwa imani, na hii ndiyo shauku ya ndani ya moyo wako, kama vile kijana, kama vile mwanamke msichana,
and this is the desire of your heart. As a young man, as a young woman, as a child of God, you feel that it's important to come closer to God
kama vile mtoto wa Mungu, unahisi hiyo ndani yako kwamba hii ni muhimu sana, uambatane, ushikamane na Mungu kwa imani.
by faith. Because the same Bible says, it is by faith That Abel
Na Biblia yenyewe inasema ni kwa imani Ibrahimu, Abili
was capable of giving to God an offering that pleased God.
Alimtolea Mungu sadaka ili kumpendeza.
And we want to give also to God offerings that please Him.
Na wewe unataka umpatie Mungu ile sadaka yenye itampendeza.
This is what we all want.
Ndio kitu chenye wote tunataka.
We want to please God.
Wote tunataka kumpendeza Mungu.
And we know that by ourselves it is difficult because we live in Jericho.
Na tunataka hiyo. Tunajua kwa sisi wenyewe ni ngumu, hatuwezi. Sababu tunaishi katika Yeriko.
And Jericho is a very, very bad environment.
Na Yeriko ni mahali pabaya baya, mazingira machafu sana.
Just stand up where you are.
Wewe simama tu pale kwenye huko
And we will ask God
na tutaomba Mungu
to come and help us.
aje atusaidie.
Do you have that request?
Uko na ile hitaji?
You can stand up where you are.
Simama. Simama pale kwenye huko.
And I will ask, I will pray, but I will pray, I will ask one person in the church,
Nitaomba ndugu mmoja ama mtu yoyote ndani ya kanisa, ikiwe ndugu au dada, aje ainue sauti amwambie Mungu, na kisha baadaye nitamalizia.
a sister or a brother, to raise the voice, speak to God, and I will come also next. One brother or one sister.
Ndugu mmoja ama dada yeyote yule,
Anyone. Raise your voice.
kuja uinue sauti.
Nous prions.
Tuombe.
L'Éternel Dieu Tout-Puissant,
Bwana Mungu mwenye nguvu zote,
nous te remercions et nous te rendons grâce, Seigneur, pour ce moment.
tunakushukuru. Tunakushukuru kwa wakati mzuri.
Et voici maintenant que nous avons été enseignés
Tazama, tumefundishwa na wewe.
par toi-même. Au moment que les autres se sont retrouvés autour des tables remplies de vomissements,
Wakati wengine wamekusanyika kando kando ya meza zenye kujaa matapishi,
mais nous, tu nous as permis d'être ici à table sainte et sainte.
lakini sisi umeturuhusu tuweze kukusanyika kando kando ya meza iliyo safi na takatifu.
Amen.
Voici maintenant que nous te demandons de nous donner la sagesse et l'intelligence
Sasa Bwana, twakuomba utupatie hekima na akili
pour que nous puissions découvrir c'est quoi la vérité, que nous puissions croire.
tupate kutambua kweli ni ipi na tuweze kuamini.
Amen.
Voici que nous sommes venus
Tazama, tumekuja
pour que nous puissions trouver quelque chose venant de toi.
ili tupate kitu kutoka kwako,
Amen.
Et voici maintenant que nous venons de le trouver.
nasi tumekipata kweli.
Amen.
Merci et action pour toi.
Amen.
Asante, asante sana.
Permets que nous puissions sortir ici étant vivifiés et remplis de joie
Ruhusu kwamba tutoke hapa tukiwa tumeuishwa uzima na wenye furaha
pour ce que nous venons d'entendre.
kwa hii ambayo tumetoka kusikia, na ipate kuwa maisha yetu.
Et que ça puisse être notre vie. Que nous ne puissions pas croire comme des catholiques et les autres
Tusiamini kama vile Wakatoliki na wale wengine
qui sont en train de baptiser des enfants qui ne savent rien, qui n'ont même pas cru.
wenye kuwabatiza watoto ambao wasiojua chochote na ambao hawakuamini.
Mais permets que nous, nous puissions être baptisés parce que nous avons d'abord attendu et croire à toi.
Lakini ruhusu tubatizwe kwa sababu kwanza tumesikia na baadaye tunaamini neno lako.
Amen. Amen.
Voici maintenant que nous prions aussi pour ceux qui ne sont pas encore baptisés,
Tazama, tunaombea wale ambao hawajabatizwa bado.
que tu puisses ouvrir leur cœur afin qu'ils puissent croire et voir.
Fungua mioyo yao wapate kuamini na kuona na kutenda.
Voici maintenant que nous remettons sur le frère entre tes mains, le frère qui a prêché.
Nasi twamkabidhi mikononi mwako ndugu ambaye amehubiri.
Amen.
Il a un corps de chair.
Yeye ana mwili wa nyama, amechoka,
Il a été fatigué. Mais donne-lui toujours la force.
bali umtie nguvu zaidi,
Remplis-le toujours de ton inspiration,
mjaze na upako na upulizio wako,
afin qu'il puisse, à chaque fois quand il se met debout pour parler,
ili kila anaposimama kusema
que ton Saint-Esprit l'inspire et parle en lui.
Amen.
Roho wako apate kumpulizia na kunena kumpitia yeye.
Et qu'il parle avec force, parce que c'est toi qui parles.
Nene kwa nguvu, kwa kuwa ni wewe Mungu unayesema kumpitia.
Amen.
Bénis-lui, bénis aussi sa famille.
Mbariki na ibariki familia yake.
Amen.
Voici les frères qui contribuent à cette œuvre, Seigneur.
Tazama wandugu wanaochangia kwa kazi yako,
À commencer par le pasteur Adela,
Kuanzia mchungaji Adela kule kwenye yuko Bwana, umbariki, bariki vile vile familia yake.
là où il est, Seigneur, bénis-lui, bénis aussi sa famille. Le frère Ruben ici aussi, bénis-lui, bénis sa famille.
Ndugu Ruben pia hapa, mbariki, bariki familia yake.
Tous les frères ici, Seigneur, et les sœurs, bénis-les, bénis leur famille.
Wandugu wote hapa na wadada, wabariki, bariki familia zao.
Permets que nous puissions sortir ici et que dans notre famille, nous puissions être aussi des lettres lues au travers de ce que nous venons d'entendre.
Ruhusu tutoke mahali hapa na kwamba katika familia zetu tuweze kuwa zile barua zinazosomwa kwa yale ambayo tumetoka kusikia.
Amen.
Je te le prie dans ce peu de mots,
Na kuomba katika matamshi haya machache katika jina lako la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
dans ton nom précieux de Jésus-Christ. Amen.
Amina.
Amen. Bien-aimé Père Céleste,
Mpendwa Baba wa mbinguni,
we are very grateful to you
tunakuwa wenye shukrani, shukrani nyingi kwako
because you gave us the occasion to be here this morning.
kwa sababu umetupatia nafasi hii ya kuwepo hapa asubuhi ya leo.
Lord God,
Bwana Mungu,
when you proclaimed the gospel,
ulipotangaza Injili,
the good news,
habari njema,
you chose people to go and spread the good news.
uliwachagua watu wako ili waende katika ulimwengu kupeleka Injili, habari njema,
The news about the salvation that comes from you.
ili kwamba wokovu uweze kutokea kwako wewe.
And you wanted this gospel to transform human beings.
Na ulitaka kwamba Injili hii iweze kubadilisha tabia za kiwanadamu.
You wanted the gospel of Jesus Christ to make disciples of Jesus Christ.
Ulitaka Injili ya Bwana Yesu Kristo iwatengeneze na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
That discipleship comes from faith in the word of Jesus Christ.
Na huo wanafunzi wa Yesu Kristo unatokea katika imani kumwamini Bwana Yesu Kristo.
We stand up
Tumesimama
before you, God,
mbele za uso wako, ee Mungu,
because we want to be good disciples.
sababu tunataka kuwa wanafunzi walio bora, wazuri wa kimungu.
And that discipleship comes by the transformation that comes from your word.
Na huo wanafunzi unatokana katika kule kubadilishwa kwa neno la Mungu.
Lord God, we stand up
Bwana Mungu, tumesimama
because we are showing you that we want to be those disciples.
kukuonyesha Mungu ya kwamba tunatamani sana kuwa wale wanafunzi.
That is why we stand up.
Hii ndio sababu tumesimama.
See every one of us.
Mtazame kila mmoja wetu.
We stand up because we want you to see us.
Tumesimama sababu tunataka utuone.
See the intention in our hearts.
Tazama maangalia nia ndani ya mioyo yetu.
We want to be your disciples.
Tunataka kuwa wanafunzi wako.
We declare that we are not capable of transforming ourselves,
Tunatangaza wazi ya kwamba hatuna uwezo wa kujibadilisha wenyewe,
but we have heard the word of God.
bali tumesikia neno la Mungu.
That word that made everything that exists.
Neno hili lililoumba vitu vyote vinavyoonekana.
Let this word transform us
Fanya kwamba hili neno litubadilishe
so that we become good disciples of Jesus Christ.
tupate kuwa wanafunzi wazuri na bora wa Yesu Kristo.
Help every one of us.
Bariki kila mmoja wetu.
We stand up because we believe in you.
Tumesimama sababu tunakuamini wewe.
We stand up because we know we are your children.
Tumesimama sababu tunajua fika kwamba sisi ni watoto wako.
We stand up because we want to be disciples.
Tumesimama sababu tunataka kuwa wanafunzi wako.
Transform us.
Tubadilishe Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ. Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
I think we have come to the end.
Tumefika mwisho.